Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Of course umekuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini this time pia tumekuletea moja kati ya story ambayo ina make sana headlines kutokea kipande cha South Africa. Ebana, kubwa ni kujuza tu kwa tunafahamu kwa kilitokea kifo cha msanii AKA kutokea South Africa, moja kati ya kifo ambacho by the way kilipokelewa kwa masikitiko kwa sababu msanii AKA alipigwa risasi. Of course ni moja kati ya vifo ambavyo pia vilileta simanzi kwa watu wengi, lakini kubwa ni kuwa wana South Africa wameandamana kwa sababu hawaoni mwendelezo wa uchunguzi kwa kina ambao walisema jeshi la polisi watafuatilia kuhakikisha watamkamata yule mtu ambaye amehusika na kifo cha AKA. Of course kuna story nyingi ambazo zilitrend kuwa baadhi ya marafiki zake kwenye ile safari ndio ambao wamehusika, wengine wanasema bodyguard atakuwa amehusika kwa 100% kile kifo cha msanii AKA, lakini jeshi la polisi kama ambavyo tumekujuza last time kwa walisema watahakikisha mtu ambaye amehusika na hicho kifo basi atakamatwa kwa sababu wao watakuwa wanafuatilia kwa kina zaidi. Sasa mashabiki wa AKA pamoja na wale wote ambao walikuwa wana mapenzi ya dhati kutokea South Africa wameandamana kwa kuandika vibao ambavyo of course utakuwa unaona hashtag justice for AKA, yani inatafutwa haki ya AKA, na wamekuwa wakiwatagi polisi mbalimbali kutokea South Africa ambao wanahusika na hili sakata la kufuatilia kwa kina kumjua nani ambaye amemuua msanii AKA. Ebana, Shafii TV tumefuatilia vizuri na tumefuatilia kwa kina kuhusiana na wale watu ambao wanaandamana. Of course kuna post nyingi ukitembelea huko Twitter, post nyingi ambazo zimewekwa vibao au zimewekwa posters ya AKA na huko chini hashtag ni justice for AKA. Of course kama ambavyo nimekujuza last time kuwa kuna polisi wengi ambao wanatagiwa huko nchini South Africa, na of course unaona ni mapenzi ya dhati kwa mashabiki wa AKA kwa sababu sio mara ya kwanza vifo kama hivi vinatokea nchini South Africa, lakini kuandamana maandamano makubwa na watu wanasema bana, tunataka haki kwa msanii AKA, na watu of course kama wanawakumbusha pia polisi waendeleze jukumu lao la kumtafuta mtu ambaye amemuua au amehusika kindakindaki kumuua msanii AKA. Lakini pia vyanzo mbalimbali au blogi mbalimbali kutokea pia South Africa wameposti kuhusiana na watu kudai haki ya AKA. Of course ni maandamano fulani hivi ambao watu wameamua kukaa na kukumbusha tu jeshi la polisi kwa nini ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu tangia msanii AKA amefariki hakuna tamko lolote ambalo limetoka bana. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekipenda ni unity. Of course kuna umoja mkubwa kabisa ambao mashabiki pamoja na wale watu wote ambao wana love ya kutosha kwa msanii AKA wameamua kuungana this time na kutengeneza pia combination, wakaamua pia kuposti kwenye mitandao mbalimbali. Of course sio kitu kidogo kujisacrifice, unaposti picha ya AKA ukiweka posters ambayo inadai haki na unawatagi polisi kutokea South Africa kama ambavyo nimekujuza last time. Of course sio kitu kidogo kwa sababu ni ujasiri mkubwa na watu wanadai haki bana. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho pia nimekinoti baada ya haya maandamano ya watu wakidai haki ya nani ambaye amemuua msanii AKA, nimeona kuwa AKA alikuwa ana mapenzi pia ya dhati na watu wengi kutokea South Africa. Of course nilikujuza pia last time kuwa alikuwa ni msanii fulani hivi ambaye havimbi, ni msanii fulani hivi ambaye pia anasapoti wasanii wenzie, of course wasanii wadogo kwa wakubwa. Lakini pia tumependa chemistry ambayo alikuwa anaifanya pia na wasanii tofauti tofauti wakubwa. Bana, haya yote ndo yamefanya watu wajiunge, wawe na unit, wawe na combination ambayo ikawa push au ikawasukuma waweze kudai haki na waweze kufahamu nani ambaye amemuua AKA na nini ambacho kinaendelea baada ya kumpata huyo mtu ambaye amemuua msanii AKA.
Of course tumependa the way ambavyo watu pia wameandamana kwa amani kabisa, kwa sababu watu wamekuwa wakiwatagi polisi tofauti tofauti ambao wapo katika digital platform tofauti tofauti, pia kama ambavyo nimekujuza last time kuwa wametumia sana mtandao wa Twitter kuweza kuwatagi polisi au jeshi la polisi ambalo linahusika na uchunguzi wa kifo cha msanii AKA. E bana, Shafii TV pia tukaona sio mbaya, bora tuweze kukujuza kile kitu ambacho kinaendelea this time. Lakini nikukumbushe tu, baada ya msanii AKA iliachiwa albamu yake ambayo of course ni moja kati ya album kali. Tumependa the way ambavyo msanii AKA alipangilia mashairi, melody pamoja na mistari kwenye baadhi au kwenye karibia ngoma zote ambazo zinapatikana kwenye albamu yake. Of course familia waliweza kuzipublish hizo ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake, na of course ngoma ni kali by the way, na huku tunaendelea pia kuenjoy ngoma zake. Tujue this time kwa watu tayari wako macho, watu wameandamana, watu wamejisacrifice kuhakikisha AKA anapata haki yake, yani wafahamu kwa nani ambaye amemuua AKA na nini ambacho kinaendelea baada ya msanii AKA kuuawa. E bana, kabla sijakuaga nikukumbushe tu nitakuwekea linki ya album ngoma zote za msanii AKA kwenye description yetu hapo. Of course kama haujawahi kustream, kudownload, kusikiliza pia album ya AKA ambayo imeachiwa baada ya kifo chake, basi nitakuwekea linki na unaweza pia kucheki au kuzisikiliza ngoma zote. Of course kwenye description yetu ukitembelea utakutana na linki na itakupeleka moja kwa moja uweze pia kusupport album ya msanii AKA ambayo imeachiwa baada ya yeye kufariki. Lakini kabla sijakuaga pia nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa YouTube channel ya Shafii TV na mmekuwa hampitwi na kila updates ya video mpya ambayo tunakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia nikukumbushe tu kama una maoni yoyote ambayo ungependa kushauri kuhusiana na wale watu ambao wamejisacrifice kuandamana kutafuta haki ya AKA, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia baada ya kusikiliza ngoma za album ya msanii AKA, pia utatuachia maoni yako hapo chini kwenye comment section e bana, na tutapita nayo of course. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini hautopitwa na video reaction, audio review, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. E bana, mimi jina langu ni Shafii the Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. E bana, hakikisha unatufollow kwenye digital platform pia tofauti tofauti pamoja na social network, itakuwa kizazi na utakuwa mwanafamilia wa kudumu pia wa Shafii TV Online. E bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.